Maandamano is disrupting biashara. Biashara yake imebomolewa na bulldozer. Maandamano is disrupting the roads. Anatoa maji kwa BMW yake na bucket ya red kama imezima. Hmm? Maandamano is affecting traveling and I want to vlog. Ameshindwa kulipa $1,000 worth of tickets. Hmm? Because when people are out protesting for unga, they are saying, oh, unga imepanda from 100 bob to 130 bob. Because you can afford it, you think that mi siwezi complain. This thing cuts across. It is fine today they will protest about unga. You know what you protest about tomorrow? The roads. Why? Your Mazda CX-5 is stuck in water kama imezima na imebebwa. Because Kenyan culture imekuwa ati, oh, the people who protest are the poor people. And because me, I have a Mazda and I have a 1 million bob in the account. Oh, and my sugar daddy is an MP. I can't complain. Just wait. This shit cuts across. And we're still not angry enough. Just wait and see. I said what I said. Do this and beat me.
Nairobi County, msiwahi sahau kenye ilifanyika 2024. Nairobi County, msiwahi sahau wale watu 60 walikufa 2024 na wale watu waliuliwa June 25th, 2025, tukifanya makumbusho ya watu walikufa June 25th of 2024. Nairobi County, msisahau ile damu ilimwagika Parliament Road, na msisahau hawa wabunge wenye leo wanazunguka na President William Ruto katika constituency na wards mbalimbali hapa Nairobi, wakiambia Ruto two term, wakiambia Ruto 10 bila break, wakiambia Ruto Ruaka inasimama na wewe, Kibra inasimama na wewe. Ndio wale watu walikuwa pale ndani ya parliament wenye mlituma mkawaambia hii finance bill inaumiza raia, mkawaambia hii finance bill ni mzigo kwa punda yenye already imechoka, inafaa ipunguziwe mzigo. Lakini hawa wabunge, hawa women rep, hawa governors hawakuwasikia, walisikia William Ruto. Walifunga masikio wakaona pesa ya William Ruto, walifunga macho wakaona chakula yenye William Ruto na pesa zenye William Ruto wamewaletea. Hii Nairobi County, msisahau ile damu ilimwagika. Msisahau huyu Mkalenjin roho mbaya, huyu Mnandi, mtu mwenye hana utu, mtu mwenye alibeba Biblia akijificha kwa kanisa, akionyesha watu venye yeye ni mcha Mungu, yeye anapenda Mungu, lakini deep down huyu mtu alikuwa ameongoja tu nafasi ya kushika sword, atukate mashingo, atukate mikono, atukate miguu. Msisahau huyu William Ruto ndio yule jamaa mwenye alisema mpigwe risasi, mshikwe kwa njia, mkipelekwa hospitalini, mpelekwe kotini, mkipenda kukufa jela mfanye nini? Mkufe. Hii Nairobi County, msisahau huyu ni yule William Ruto mwenye aliwaambia live live mchana saa 7 ya kwamba kama hakuna Kenya kwa William Ruto, hakutakuwa na Kenya kwenyu na hakutakuwa na Kenya kwa watoto wenyu. Leo hii nashtuka na ninashangaa kuona kahaba mwenye mnajua, kahaba mwenye nani ajui, nani ajui Esther Passaris, nani ajui huyu shosho mrembo, nani ajui huyu shosho mwenye miguu yake na sura yake ndio ile kitu kubwa, ndio ile mafuta zenye anapaka ndio achievement kubwa yenye ameletea watu wa Nairobi. Kuvaa skirt fupi fupi na kuonyeshana matako, hiyo ndio ile achievement kubwa yenye Esther Passaris ameonyesha hapa Nairobi. Watoto wenyu wakikwama manyumbani, watoto wenyu wasichana hawana pesa ya kwenda shule, hamukuwaiona hospital, hamukuwaiona Esther Passaris. Wamama zenyu, mabibi zenyu, mama zenyu, watoto wenyu, wasichana zenyu, wazee wenyu wakifungiwa kwa hospitali wameshindwa kulipa bill, hamukuwaiona Esther Passaris. Watoto wenyu wakiuliwa kwa street, wakipelekwa City Mortuary, baada muone Esther Passaris, yeye alikuja na bill ya kutaka kukunyima wewe haki yako, sauti yako ya kusikika na kuongea. Akakuja na finance bill, akakuja na bill yenye anapeleka kwa parliament kuprotect President William Ruto, ndio 2027 kama William Ruto ataiba kura, aone Esther Passaris alisimama na mimi, Esther Passaris apewe kiti. Msisahau huyu kahaba, huyu msichana mwenye aliharibu ndoa yake, huyu msichana mwenye heshimu bwana yake, huyu msichana mwenye hajaikaa kwa ndoa akatulia. Kwa parliament ni girlfriend ya kila mtu, kwa cabinet, kwa executive ni mpango wa kando wa kila mtu. Huyu Karen Nyamu leo amepatiwa pesa na William Ruto, anazunguka hapa Nairobi kutoka constituency kwa constituency, akipatia watoto wenyu maharagwe, akipatia bibi zenyu mafuta ya kukaranga na mchele na shilingi 500, akiwaambia 10 bila break. Watu wa Nairobi, msisahau kwa miaka 4 yenye mmeteseka, kwa miaka 4 yenye mmelala njaa, kwa miaka 4 yenye mmedhulumiwa na maaskari, kwa miaka 4 yenye mmeteseka kwa mikono ya serikali, hamukuona hawa wabunge, hamukuona hawa cabinet secretaries. Kwa miaka 4 Watu wa Nairobi, mkumbuke for 4 years huku waiona President William Ruto, lakini sasa saa zile tumebakisha one year to general election, ndio unasikia William Ruto anakuja Westlands, anakuja Dagoretti, anakuja Lang'ata, anakuja Roysambu, anakuja Kasarani, anakuja Dagoretti, anakuja wapi? Watu wa Nairobi, onyesheni hawa wanasiasa ya kwamba nyinyi ni maskini, lakini nyinyi si wajinga. Hizo pesa zenye wanaleta chukueni, hizo mafuta za kukaranga, hizo mchele, hizo maharagwe zenye saa hii Esther Passaris anachukua pale NCPB, anapatiwa magari zinaletwa kwa ground ati mgawanye. Hizi miaka 4 hukukuwa unakula maharagwe, ulikuwa unaishi. Hizi miaka 4 hukukuwa unakula mchele, ulikuwa unateseka na watoto wako njaa, hamkuwa iona hawa watu. Sasa saa hii, saa zile tumebakisha mwaka moja to general election, ndio President William Ruto anapatia Karen Nyamu pesa. Karen Nyamu anaambiwa akuje kwa ground ahakikishe Wakikuyu, sana sana wamama na wasichana wa Kikuyu, wanaimba two term na wana support President William Ruto. Watu wa Nairobi, it is for the first time 2027 tunaenda kuonyesha huyu William Ruto Wakenya ni maskini lakini si wajinga. Watu wetu wa Mathare, Starehe, Kamukunji, Makadara, Embakasi South, North, Central, East na West, watu wetu wa Kasarani, watu wetu wa Ruaka, watu wetu wa Roysambu, Kibra, Lang'ata, Dagoretti South na Dagoretti North. Westlands unajua kidogo imebeba wazito. Wale watu wa Westlands si watu wa kupelekewa maharagwe na mchele, wale ni watu ukiangalia wengi wao wanafanya kazi za media, ni watu wanafanya kazi za maofisi kubwa kubwa. Ndio maana unaona hata hao watu wa Westlands, wakati Esther Passaris ametoka hapa anaenda kusimama mbunge Westlands, watu wa Westlands wameambia Esther Passaris, toa hiyo ujinga yako hapa Westlands, peleke hiyo chokora yako huko, sisi hatukujui na hatukutambui. In her wisdom or lack of the same, Wajaluo wetu kutoka Makadara, Waluhya kutoka Makadara, after mumeteseka na watoto shule, after mateso zote mmepitia, after Aladwa amewanyang'anya, amewacon, amewaiba na akatomba mpaka watoto wenyu na wengine, kuna places zingine Aladwa amemess mpaka mama na mtoto wake. Hizo ni vitu mnajua. Sasa Aladwa akiondokea anawachukulia girlfriend yake shosho Esther Passaris ndiye awaletee ati sasa Esther Passaris akuje akuwe mbunge wa Makadara. Wakati mlikuwa mnafukuzwa huko Makadara kama maumbo hapa Makongeni, mmeona Esther Passaris? Wakati hata mnakuwa na mamatanga na hizi mashida ndogo ndogo, nyinyi watu wa Makadara constituency, mshaiona Esther Passaris? Watu wa Nairobi, hawa wanasiasa wana believe with money they can control your vote. With money they can control how you vote or how you reason or how you behave. For the first time, eat their money, make their efforts useless. Na hii Nairobi, kutoka hizi constituencies zote 17 nime mention, to make sure tunafagia safi. Mtu yeyote hakusimama na wewe wakati wa finance bill, mtu yeyote hakusimama na wewe 2025 wakati tunalia corruption. Hawa watu wanakuja wanawapatia pesa, wanawaletea chakula, wanawavalisha uniform. After 4 years wanapotea tena, after 4 years ndo warudi tena. Hiyo ujinga ishe, hiyo ujinga ikome. Wapiga kura mmejanjaruka, mlichagua nyoka moja kubwa na imetumeza sisi wote. Hiyo nyoka inaitwa William Ruto. Sasa hivi naona mpaka vijana wanachukuliwa Roysambu, vijana wanachukuliwa Makadara, vijana wanachukuliwa Kamukunji, Starehe na Mathare na Kasarani. Vijana unapatiwa 900, unapelekwa Dagoretti South ndio iende ionekane William Ruto ako na crowd, lakini watu wa press, watu wa kamera wa William Ruto wamekaa pale, wewe ndo wanakumulika. Sasa umelipwa, umebesha out breaks 10 bila break, kijana inua kijana mwenzake. William Ruto anaenda kupost kwa wall yake yenye hata siku hizi hiyo wall yake imekuwa dormant. William Ruto anaweka kitu Twitter saa hii inakuwa na 15 comments na ako na 2.3 million followers. Inakuonyesha venye huyu jamaa atakwi mpaka imefika mahali leo wabunge mbalimbali kutoka Kasarani, kutoka Roysambu, kutoka Mathare, wabunge saa hii ndio wanachukua supporters wao wanapeleka mahali William Ruto ako, wapige kelele wakishalipwa na wakipewa ya konyagi na wakipewa mahindi na mchele, ndio ionekane President William Ruto ako na watu. Na vijana, wacha mimi niwaambie, hizi miaka 4 saa hii chukua huyo mtu arudi. Wewe utarudi kwa Kamagera ile ulikuwa unafanya, utarudi kuchuna masimu zenye ulikuwa unachuna. Hawa watu hawakujui, wanakukumbuka tu saa zile tumekaribia uchaguzi. Uchaguzi ikishaisha unasahaulika. William Ruto mwenye mlichagua ni hustler, ameongoza kama hustler, ametawala kama hustler. Hapo tukiwa maandamano, jeshi yetu ya Kibera, Lang'ata, mlikuwa wasee wa Mathare, Roysambu. William Ruto pesa yake imefanya wasee wamekuwa wazimu, lakini sisi Wakenya wa chini wapiga kura tuwaonyeshe hiyo pesa tutakula.
Utatuangalia kwa macho tuone ni sisi ni wajinga, udhani uko na crowd, lakini msee tunawaambia mnaenda home one term. Kama kuna makosa tulifanya na hiyo makosa tutarudia tena, ni William Samoei Ruto. RutoMustGo one term, na 2027 it is us versus William Ruto. Ni sisi, ni the Republic of Kenya versus William Ruto. Hakuna kutoroka, na uchezee kura yetu. Utatuua sisi wote, ama utapanda ndege utoroke, ama utatorokea Uganda kama si Tanzania. One term, RutoMustGo.
As a millennial ama as a Gen Z, penye imefika sidhani kuna mtu unangojea akwambie who to vote for ama nani umpeleke home 6 a.m. asubuhi akaenda akasaidia mama yake kupika chai. Sidhani at this point unangoja mtu akuambie.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe genius ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.